Kwenda kusikiliza neno. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ni muda wa kwenda kusikiliza neno kutoka kwa mtawala akiwa amejifinyanga ndani ya mtumishi wake Mchungaji Kefa Barnabas. Utege sikio lako vizuri, la rohoni na la mwili. Amina, haleluya. Kisa umkazie macho mtumishi anapokuja katikati ya madhabahu hapa. Roho wa Zumaridi ndani yake yako ambayo amekusudia kusema na sisi. Amina, haleluya. Kwa siku ya leo imempendeza aseme na sisi Zumaridi, ili safari yetu ya kuelekea tarehe 20 ya mwezi wa 4 kwa habari ya kwenda kupokea mwanga, kiti cha utawala, dunia mpya. Amina, haleluya. Dunia mpya kwenda kuipokea. Zaidi ya yote ni makofi yako na vigeregere na shangwe, hali tukienda kumuinua mtumishi mti wa mafuta Zumaridi aliyemchagua kwa siku ya leo kwa habari ya kumtumia kusema na sisi.
Kuna amani watoto wa Zumaridi. Jambo la kwanza na kila sababu ya kumshukuru baba yetu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kwa rehema na fadhili ambazo ameweza kunikirimia kusimama mbele zenu, lakini pia mbele za malaika, mbele za mbingu, mbele za watakatifu na mbele za baba yetu Mfalme Zumaridi, nikiwa katikati ya hekalu lake takatifu. Naomba niongoze kwa muda mchache. Amina watumishi. Lakini pia nilipongeze kanisa. Mbarikiwe sana na baba yetu Mfalme Zumaridi. I say, mkiendelea hivi, nisiseme mengi. Shukrani nyingi sana zirudi kwa baba yetu aliyetukomboa akatuweka hapa mbele, Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana. Watoto, haleluya! Haleluya! Tubarikiwe watumishi wa Mungu. Amina, haleluya. Kwamba siku ya leo ni siku kubwa sana katikati ya maisha yetu sisi, maana mkombozi wetu tayari ameshinda. Kama ameshinda baba yetu, tuna kila sababu ya kumshangilia, maana ameshinda baba yetu. Na ndio maana ibada ya leo ni ibada ya shukrani. Tunashukuru kwa sababu baba yetu ni mshindi, amepokea mwanga, mtoto amezaliwa. Shetani alisema mtoto azaliwi, na maana amezaliwa. Sasa kwa nini tusiwe na amani siku ya leo? Maana maono yalikuwa yanakuja hapa. Shetani amekataa kwamba mtoto azaliwi, lakini Zumaridi anasema mtoto lazima azaliwe. Amina. Tamko la shetani ndani ya maono limesagwa, limesagwa, limesimama tamko la utawala.
Kwenye kanisa kufungua roho zetu, Baba apate mwanga, kuachia roho zetu, achia roho yako. Amina, amina. Na maana waliofiwa ni wachawi, waliofiwa ni mizimu, sio sisi. Amina, haleluya, amina, amina. Amina, haleluya. Tukae sasa, watumishi wa Mungu mnisikilize. Kama nusu saa nizungumze kwanza, sawa? Tulieni, tutashangilia. Sitaongea sasa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Na maana siku ya leo ni ya ushindi, ni ya shangwe, ni ya amani, sio ya huzuni. Na maana wewe unapoachia roho yako, na maana unapokea. Mtihani umebaki juu ya kanisa, Baba amepokea. Kunapoelekezwa fanya, unapoelekezwa fanya. Amina, haleluya. Ibada ya leo ni ya kushukuru, ni ya amani, ni ya kucheka, ya kurukaruka, kucheza. Umeleta amani, umepokea.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.